It was also Ngandans at the Kenya International Conference Center KICC as President Uhuru Kenyatta was set to address his supporters. Thousands of the Jubilee supporters thronged the venue as they waited for Uhuru to be cleared by the electoral body IEBC. After being cleared, Uhuru arrived dressed in his Jubilee regalia, ready to address his supporters.
Sisi tuliwaambia ya kwamba safari yetu wakati tulianza itakuwa safari ya kwanza ya kuunganisha Wakenya. Wakenya waweze waongee kwa lugha moja, na ndiyo tena tusione damu ikimwagika katika nchi yetu kwa sababu ya siasa. Sisi tuwaambia ya kwamba sisi hatuna haja na vita.
Kazi imefanyika Kenya hii. We have a track record. Our competitors, despite being in government for 105 years, they have no record of any performance in their record.
The president expressed confidence that he will clinch the presidency for a second term following his development track record.
Tuliwaahidi ya kwamba wakina mama watajifungua bure. Leo hii wakina mama wajifungua bure. Tuliwaahidi ya kwamba tutaondoa ile exam fee ndio watoto wetu wasiwe wanalipishwa kufanya mtihani. Tulitenda. Wenzetu tukasema tutaongeza pesa ya wazee wakongwe, tukaongeza. Kesho kutwa twapanda reli tukija mji wa Nairobi.
The Deputy President William Ruto accused the opposition NASA of traversing the country spreading propaganda.
Hata wenzetu wale wanajua Uhuru Kenyatta atashinda tarehe 8 mwezi wa 8. Wanajua. Niwaambie kwa sababu gani wanajua? Hata ingawaje walienda wakagawana nafasi, sijui positions, lakini unaona mmoja wao ameenda kutafuta kiti ya Senate, mwingine ameenda kutafuta kiti ya governor, mwingine amenyang'anya kazi Owalo, sasa ni manager ya campaign. Muthama amesema hata kiti ya senator hataki kwa sababu hataki kwenda kwa upinzani.
The National Assembly Majority Leader Aden Duale also took a swipe at the opposition, claiming NASA are planning to set up a parallel tallying center with the name of rigging elections.
Nataka niwaambie IEBC, sisi wana Jubilee tunajua hamupigi kura, lakini mnaangalia kura. And we are telling our friends, we are aware of your tricks. Tunajua mahali mnafanya tallying center, tunajua mahali mnataka kuibia kura, na tunasema kila polling station ya Jubilee tutakuwa na vijana 10 ya kulinda kura yetu.
Na uongozi mbaya kwa miaka 5. Pesa yenu ile inatoka kule national government through the exchequer inakuja mashinani, lakini inaishia kwa matumbo ya wezi.
Mheshimiwa Deputy President William Ruto, na sisi watu ya Kiambu tunakuagiza hivi, kura 1,200,000 tutahakikisha zimeingia kwa damu.
Sisi kwanza tunasema asanteni sana kama timu Nairobi, mlitupigia kura bila kuangalia kabila, mlipatia governor, senator, women rep kabila tofauti.
President Kenyatta was accompanied by the First Lady Margaret Kenyatta, Nairobi Governor aspirant Mike Sonko, and his running mate Polycarp Igathe. Kenyatta had earlier on toured various regions within Nairobi, including Pipeline, Jogoo Road, Madaraka, City Stadium, Muthurwa Wakulima Market, Nairobi Roundabout, Kencom and City Hall. Political temperatures in the country are now set to begin officially after the IEBC cleared all the 9 presidential candidates. The big question remains, who will emerge the winner? Reporting for Ebru TV from KICC Nairobi, I'm Jeff Khaemba.